Na kwingineko, baraza la maaskofu katika kaunti ya Busia limeelezea kukerwa na mienendo ya viongozi wa kisiasa nchini kuvuruga mpangilio wa ibada makanisani pamoja na hafla za mazishi kwa kulumbana kisiasa ikiwemo kupigana, hali ambayo inadunisha Mungu. Robert Malala na taarifa hiyo.
Wakiongea mjini Busia chini ya uongozi wa mwenyekiti George Odhiambo wa kanisa la Joe Ministries na mwenzake wa kanisa la Full Gospel Joseph Mwangi, wamesema kwa mienendo ya viongozi wa kisiasa inadunisha madhabahu na heshima kwa Mungu. Maaskofu hao wamesisitiza kuwa kamwe hawataruhusu wanasiasa kutumia makanisa na hafla za ibada kuonyesha ubabe wao na badala yake kuwataka kuheshimu madhabahu.
Hawa maaskofu tumeongea na tunasema ya kwamba sisi ndio maaskofu, sisi ndio tunafanya mazishi, lakini shida ni ya kwamba wanasiasa wanaingia mazishi ambao sisi tuko na mahali ambao tumeenda kufanya mazishi na wanaleta furugo. Hapo ndio unapata watu wakieleweke na watu wa tangatanga na watu wa nini wanakuja kwa mazishi ambao sisi ndio natakana tuongoze, na sisi ndio natakana tuongee, na sisi ndio natakana tufariji familia ambao wamepoteza watu wao. Siasa isiletwe kwa mazishi yoyote.
Na kwa hivyo wanasiasa pamoja na siasa zao tungewaomba kwa unyenyekevu sana wasinene siasa kanisani. Let them come with the agenda of worship and worship alone.
Aidha, wameelezea kusikitishwa na kisa cha hivi majuzi ambapo wabunge wawili walipigana hadharani katika hafla ya mazishi, huku wakihofia kuwa huenda mienendo kama hiyo ikazua uchochezi na kuvuruga amani ya nchi.
Mliona Kisii jinsi ilivyokuwa, watu wamekuja kuomboleza na watu wameanza kupigana, watu wanaanza kurushiana makonde na kila kitu. Sisi kama maaskofu we are condemning that.
Wakati huo huo, viongozi hao wa kidini wametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Elimu kufikiria kwa makini uamuzi uliofanywa kulazimisha wanafunzi wa kike ambao waliringwa mimba kurudi shuleni kwa kuwa kunahatarisha maisha yao kisaikolojia, mbali na kusababisha wanafunzi hao kukabiliwa na unyanyapaa.
We are giving our advice and it's a very humble advice. Kama watoto wangetulia, wawachwe, wa settle psychologically nyumbani, wazae, na baada ya kuzaa wanaweza kurudi shuleni.
Our concern ni stigmatization ambaye wale watoto wanapata katikati ya wale wengine, na hapo ndipo tulikuwa tunauliza kwa moyo wa unyenyekevu kwamba ikiwezekana, kama mtoto anaweza kuonekana ana stigma ambayo inaweza kumlazimisha aweze kuwa na uzito usioweza kufanya kupata concentration ya masomo, apewe nafasi mpaka ajifungue mtoto, alafu aendelee na masomo yake kwa njia iliyo mwafaka.
Vilevile wamewahimiza wazazi kushauri wanafunzi walioathirika na mimba za mapema ambazo zilitokana na likizo ndefu ya korona.
Pamoja na hiyo, tunatoa mwito kwa wazazi ya kwamba maana ndio wanafanya watoto kwa sababu sengine mtoto akiwa katika hali hiyo wanaonekana kama amefanya kitu ambacho hakikufanyika zamani na wanaonyesha dalili za kumkataa. We want to encourage parents to encourage their children so that the stigmatization ambayo imekuwa na watoto isipatikane na watoto wapendwe.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mwito umetolewa kwa